Sports Club tumewekeza kwa muda mrefu zaidi. Tunaamini katika mbinu, tunaamini katika mikakati, lakini vile vile tunaamini katika ubora. Tulisema hata wawape dunia nzima, lakini kama hawana quality, kama hawana tactic na hawana mbinu, hawezi kuifunga Simba. Kwa hiyo leo tulikuja kuwaonesha tu wadhamini wa Tanzania Prison na Tanzania Prison kwa ujumla kwamba we are Simba Sports Club. Hata mkiahidiana nini, lakini kama hakuna ubora tutakufunga tu. Na tumewafunga na tumewanyanyasa, tumewapigia mpira mkubwa. Tulihitaji kufikisha ujumbe kwa wale wote ambao wanaahidi ahidi fedha kwenye timu zao ya kwamba usiahidi fedha ya kuifunga Simba, ahidi ama wekeza kwenye vitu bora ili uweze kupata matokeo. Nilisema mpira wa hamasa siku hizi umepitwa na wakati, mpira wa morale umepitwa na wakati. Of course unaweza kawa na hamasa ukawa na morale, lakini haitodumu kwa dakika 90. Utafanya makosa ya kimbinu, tutakuadhibu. Na hii leo tumemwadhibu, tumemfunga goli nyingi kufikisha ujumbe kwake yeye mdhamini wa Tanzania Prison na wale wote ambao wana tabia ya kuahidi ahidi vifedha ya kwamba we are Simba Sports Club. Ukijichanganya tunakupasua kweli kweli.
Ahmed.
Ahmed. Mara baada ya kumtambulisha Saido Ntibazonkiza, kejeli zilikuwa nyingi kwamba ametambulisha mzee. Kwa performance ya leo, mechi yake ya kwanza akipiga hat-trick, kuna nini cha kusema?
Saido Ntibazonkiza ametumia dakika 90 kufunga magoli matatu. Kigamboni amekaa miaka miwili hajawahi kufunga hat-trick katika maisha yake ya Kigamboni. Maana yake ni kwamba alikuwa anacheza na watu hohe hahe. Amekuja Simba Sports Club kwa mafundi wenzie, kwa wataalamu wenzie. Mmemwona hii leo Saido akiwa anang'aa kweli kweli, akiassist goli moja na akifunga magoli matatu. Hat-trick ya kibabe kweli kweli. Na Simba ndio inakuwa ni timu ya kwanza Tanzania hii kupata hat-trick mbili kwenye mchezo mmoja. Niseme tu ya kwamba aliyemleta Saido Ntibazonkiza ndani ya Simba amefanya jambo kubwa sana. Na sisi tuliamini katika ubora wa Saido. Tuliamini ya kwamba ana uwezo wa kutusaidia pakubwa. Tuliamini ya kwamba ana ubunifu, akishirikiana na wenzie atafanya makubwa sana. Hii leo kila mmoja ameona katika magoli 7 amehusika kwenye magoli 4. Huyu sio mchezaji wa kawaida. Huyu sio mchezaji wa kumchukulia poa. Ni mchezaji mwenye exposure na experience kubwa. Na ninasema tu ya kwamba Saido sio mzee. Saido ni kijana mwenye uzoefu mkubwa. Ana uzoefu wa kucheza Ulaya na sehemu nyingine. Na ndio maana watu wakawa na wasiwasi na umri wake. Lakini ni kijana mwenye uzoefu mkubwa. Na Saido alifubaa tu kutokana na maisha magumu ya pale Kigamboni. Lakini ni kijana leo wote mmemuona anang'aa, ananawiri, anavutia na bado ndo kwanza atafunga sana Saido.
Ahmed,
Mbona umepoza sana ndugu mwandishi? Changamka kidogo. Goli 7 kaka.
Kwenye dirisha hili la usajili, usajili umeofanya umeanza kuleta raha kwa wanasimba.
Babaika.
Mchakato wa kuendelea ama wa kutoendelea ukoje?
Niseme tu hatujamaliza usajili. Sasa ndio wana Simba waone raha kiasi gani zinakuja huko mbele. Kama huu usajili mmoja tu wa Saido Ntibazonkiza umekuwa na impact kubwa namna hii, hao wengine ambao wanakuja wa balaa itakuwaje? Niwaambie tu wana Simba, tuende kwenye sherehe za mwaka mpya, tukaenjoy, tukafurahi. Kuanzia tarehe 1 kwenda mbele huko tunaanza kushusha vyuma. Niseme tu huko tunakoelekea kuna balaa kubwa zaidi. Yaani Saido ndo kwanza mchezaji wa kwanza kumsajili, lakini kuna wengine wengi wanakuja huko mbele, wanakuja kuwasha moto ndani ya Simba. Wana Simba wajiandae kupata raha za 2023.
Manzoki ameanza kuonekana Dar es Salaam. Vipi, ni mmemleta nyinyi ama mmekuja kutalii Tanzania?
Amekuja kuangalia wanyama.
Semaji, wakati mechi imeisha tuliona umeshuka chini kule. Hali ya Henock Inonga iko vipi?
Henock Inonga Baka ameumia sana, amechimbika. Kuna bonge la donda kwenye eneo lake la mguu. Rafu alochezewa ni mbaya sana. Ameumia. Sijajua kwa sababu bado ripoti ya madaktari haijasema, lakini atakuwa nje kwa muda gani, tusubiri ripoti tutawaambia. Lakini ninachoweza kuthibitisha mbele yenu ni kwamba Saido amenika.
Unamwaza Saido, unamwaza Saido semaji. Ni kama hamkukipata hichi kitu muda mrefu.
Hat-trick.
Boko si alikuwa nayo lakini
Na umenikumbusha, tutarudi kwa mgonjwa.
Mbili.
malizia kwa mgonjwa.
Atumaliza mgonjwa kwanza eh? Tuanze hat-trick, tuanze na raha, tuanze na raha kwanza.
Tuanze hat-trick
Simba ndio timu pekee yenye hat-trick 3 Tanzania hii kwa msimu huu.
kwa msimu huu.
Tuna hat-trick Sawa, nitalipa semaji. Kuna hat-trick ya Moses Phiri General, Kuna hat-trick ya John Raphael Bocco, alafu kuna hat-trick Bocco na mbili eh? Asante, una kumbukumbu nzuri. Alafu kuna hat-trick ya nane mwingine ya Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo manake ni kwamba Simba kuna hat-trick nne. Hii haiji bahati mbaya, hii ni kutokana na ubora wa wachezaji wa Simba tuliokuwa nao, wachezaji ambao wanakwenda kucheza mechi hawawazi ada za watoto wao, hawawazi sijui mishahara kiduchu, hawawazi sijui kodi. Ni wachezaji ambao wanalipwa vizuri, wanacheza huku wanatabasamu, na kila mmoja ameona hii leo. Na mimi niseme tu ya kwamba bado hatujamaliza kugawa dozi nene, lakini vile vile hatujamaliza usajili. Kuna watu wa kutisha wanakuja Simba Sports.